Naam, msikilizaji, karibu tena katika simulizi yetu nzuri, simulizi ambayo inamhusu binti alituletea mkasa ambao aliupitia baada ya kutembea na shemeji yake. Binti huyo anasema, nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulishibana sana tangu enzi za shule. Rafiki yangu huyo alikuwa na boyfriend wake ambaye alikuwa ni handsome kweli kweli. Aliishiaga tu kunionyesha vile wanavyopendana, lakini mimi sikuwahi kubahatika kuonana live na huyo shemeji yangu. Muda mwingine nilikuwa naongea naye kupitia simu ya rafiki yangu, tunasalimiana tu hivyo. Maisha yalisonga, tukamaliza masomo yetu. Mai wenu nikanasa kwa penzi la mkaka mmoja hivi. Alikuwa na gubu sana. Muda wote unakaa roho juu juu tu. Baada ya kuanzisha mahusiano na mwanaume wangu, tulianza kuishi pamoja, tukafikia mahali tukazaa na mtoto. Lakini mikwaruzano ilikuwa haiishi. Kiufupi sikuwa na furaha kabisa na yale mahusiano. Siku moja wakati na chati na rafiki yangu, jina lake alikuwa akiitwa Amy, tukaanza kuzungumzia mahusiano yetu, akanigusia kwamba alishaachana na yule handsome wake ambaye alikuwa na date naye tangu tukiwa shule. Niliguna kwanza. Kwa nini mmeachana? Hakunipa sababu ya kueleweka kabisa. Tukawa tumepiga stori zetu pale, baadaye tukaagana. Siku zikaendelea kupita. Nilianza kumwaza yule handsome, kwa nini wameachana na Amy? Kwa vile akaunti yake ya Facebook nilikuwa naijua, saa ngapi nisimtumie friend request, ombi la urafiki. Sijui niseme kaumalaya, yani sielewi kabisa. Basi nilipomwomba urafiki akanikubalia. Nikamfuata Messenger nikamwambia, "Hi, mimi ni Angel, rafiki yake na Amy." Akajibu haraka, "Wow, Angel, nimekumisi sana za siku nyingi." Nikamjibu, "Safi, huwezi kuamini. Baada ya kupata ujumbe wako mpaka mapigo ya moyo wangu yamebadilika. Nilikuwa nakutafuta sana na sikujua jinsi ya kukupata." Basi tulichati pale, tukapeana namba za simu, mawasiliano yakaanza. Nikawa nikiwa niko bored tunachati na shemeji yangu. Huku bado tunaitana yale majina, hani, baby, nye. Nilimuuliza kwa nini alimwacha rafiki yangu, akaniambia rafiki yangu ndiye ambaye alimwacha yeye baada ya kumpata mtu mwenye pesa kumzidi yeye. Basi Shem Darling alianza kunisimulia vile rafiki yangu alivyoangukia pua baada ya kumwacha. Ni kweli alipata bonge la bwana lenye mipesa na wakaanzisha mahusiano, na baada ya muda besti yangu akagundua kwamba lile bonge la bwana alikuwa ni mume wa mtu. Na kwa bahati mbaya zaidi Amy alikuwa tayari ameshabeba mimba ya huyo mtu ambaye ni mume wa mtu. Baada ya kubeba mimba matatizo yalianza. Kikweli huyo handsome alikuwa anampenda sana rafiki yangu Amy. Na mimi niliamini rafiki yangu ndo alimwacha kwa sababu nilikuwa namfahamu hata kipindi wana mahusiano alikuwa anachiti sana. Na huyo handsome naye bado alikuwa ni mwanafunzi, kwa hiyo hakuweza kumuonga Amy. Hivyo rafiki yangu Amy alikuwa anatafuta wanaume wengine wa kumhudumia. Baada ya shemeji kunisimulia mambo mengi kuhusu yeye na rafiki yangu, akaanza kuniuliza kuhusu maisha yangu. Nikamwambia mimi nimeolewa na nina mtoto mmoja. Alinong'onea kweli. Wakati huo mahusiano yangu yalikuwa ni mvurugano mwanzo mwisho. Mara nyingi faraja nikawa naitafuta kwa huyu shemu wangu wa zamani. Yule mwanaume wangu mwenye gubu kila aliponivuruga na kuniumiza, shemeji yangu ndo akawa mfariji wangu. Anajua kubembeleza huyo. Kumbuka hapo hatujawahi kuonana, ni kuchati tu. Basi baada ya kuzidi kuwasiliana kwa muda mrefu, shemeji akaanza kuomba tuonane. Hapo tupo mikoa tofauti hapo. Nikamwambia haiwezekani, mista wangu ni mkali kweli, siwezi kusafiri nje ya mkoa. Baada ya kumwambia hivyo akaniambia yeye mara nyingi anasafiri na anapitaga kwenye huo mkoa niliopo mimi. Aliniomba akipita nitoke na nikaonane naye. Akaniambia kwamba hatutochukua muda, nitarudi nyumbani haraka. Bado nilikuwa sijaamini kama ninaweza kuonana naye kabisa. Alikuwa akipita mkoa niliopo, ananiomba niende kuonana naye, lakini natokaje ilikuwa ni ngumu sana na nilikuwa ninamkatalia sana.
Basi siku moja alinipigia simu tukasalimiana. Hapo nilikuwa nimetoka kukwaruzana na Mr. wangu. Kwa hiyo bado nilikuwa nina hasira sana. Akaniuliza uko sawa? Nikamwambia ndio. Akasema mbona kama hauko sawa? Nikamwambia niko sawa tu. Akaniuliza hivi unafurahia mahusiano yako kweli? Nikamwambia ndio, kwa nini unaniuliza? Akasema hamna, basi tu nahisi kwamba haupo vizuri kwenye ndoa yako. Hapo baba mtoto wangu tunaishi tu, wala hatukuoana, nisogea tuishi ile. Basi akaanza kuniambia anatamani ningemkubalia ili tuonane, maana yeye hayuko sawa kwenye mahusiano yake. Anahisi mtu aliye naye sio chaguo lake sahihi. Nikamwambia hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani, maana yeye ni shemeji yangu. Majibu yangu hayakumkatisha tamaa kabisa. Kila siku wimbo ndo ukawa ndo huo huo, kila tukichati analigusia. Oh, unajua nakupenda sana na nikichati na wewe najisikia amani sana, naomba nikuoe. Nikasema huyu vipi? Ananipenda wakati hata hajawahi kuniona, nikawa namkatalia. Ulipita muda mrefu sana. Mr. akahamishiwa Dar es Salaam kikazi. Hapo ikawa afadhali yangu. Maana mwanaume alikuwa na gubu huyo. Ukivaa suruali shida, hataki uvae upendeze. Kejeli sasa usiombe. Mara wewe hamna mwanaume atakaye kupenda kwa sababu nimesha kuzalisha. Yaani alipohamia mbali ndo nikawa kama vile nimepumua. Nikawa na uwezo hata wa kuvaa na kupendeza, maana alinizeesha jamani. Nilizeeka kabla ya siku zangu. Siku moja shemeji alinipigia simu kwamba anaenda sehemu kikazi. Kwa hiyo atapitia mkoa niliopo na atalala hapo siku moja. Kama sitojali basi anaomba anione mara moja. Nilimkatalia maana hapo nilikuwa naogopa kuchepuka balaa. Na hivi alishanigusia masuala ya mapenzi. Nikaona hii ndio gia yake anayotaka kuitumia. Akanibembeleza sana. Nilimpa masharti kwamba tukutane mida ya mchana na iwe sehemu ya wazi na tusifanye kitu. Akakubali, akaniambia yeye shida yake ni kuniona tu, wala hana lengo lingine. Basi nikaamua kwenda kumwona Shem Darling ili nisiingie kwenye vishawishi. Basi nikambeba na mwanangu hapo, alikuwa na miaka kama 2.5 hivi. Sehemu alipofikia yeye ni mjini na mimi nilikuwa wilaya ya pembezoni, kwa hiyo nilimfuata. Sikutaka yeye aje hapo nilipo, maana Mr. kule anajulikana, asije akapewa habari akaniua bure. Nikapanda gari mai wenu, anasema Angel, nilitegemea gari ifike haraka tuwahi kurudi nyumbani, lakini haikuwa hivyo. Gari ilichelewa kufika mjini sababu iliharibika. Ilituharibikia tukiwa njiani, ikabidi tukae kusubiri matengenezo ya gari. Muda ukazidi kwenda. Baada ya gari kutengamaa, safari ikaendelea. Nikajikuta nimefika mjini jioni badala ya mchana. Hapo kila muda tunachati tu. Ananiambia vile atakavyofurahi kuniona kwa mara ya kwanza. Hapo nimeshamwambia niko na mtoto, akasema haina shida. Basi nikafika mjini, akanielekeza alipo, nikachukua boda huyo mpaka alipo. Akaniambia yuko sehemu anakunywa na wafanyakazi wenzie, maana amenisubiri sana, nimechelewa, kwa hiyo na mimi niende tu huko. Nikamwambia vipi akiniona? Akasema nisijali, ameshamaliza. Kumbe bwana aliwaambia mimi ni mchepuko wake na tumezaa, kwa hiyo kaniita amuone mtoto. Nikaenda, lakini wakati nimeshuka nikamkuta nje ananisubiri. Nyie kaka ni mzuri yule, yaani ni bonge la HB, tofauti na nilivyomwona kwenye picha. Alikuwa ni mrefu, kaenda hewani, kifua chake kimejengeka, yaani alikuwa ni ndoto ya kila mwanamke humu duniani. Nilipomwona sikuamini kama ndo yeye kabisa. Basi bila hata aibu akanifuata, akanihagi pale. Sio kwa kumbato lile jamani, nilitamani hata asiniachie. Tukaingia walipo wenzie, hapo wote macho kwangu. Uzuri nilipendeza sana, maana ningeenda rafu sijui ingekuwaje. Basi wakaanza kunisalimia pale, wakanitania, oh karibu shemeji, kumbe ndo maana jamaa kafa kaoza. Kwa hali hii mshikaji wetu lazima adate. Basi tukaagiziwa chakula na mwanangu pale, tukala we tukashiba. Basi wale wenzio wakawa wanamshikashika mwanangu, mara nenda kwa baba.
Naona hapo alikuwa anashangaa, baba gani tena? Mbona sura ya baba yangu sio hii? Baada ya kushiba nikamuuliza shemeji kuhusu mimi, akasema atanitafutia chumba, maana kwa muda huo nisingeweza kurudi nyumbani usiku umeshaingia. Ilipofika saa 2 jamaa aliwaaga wenzie kwamba tunaenda zetu room. Basi tukapiga story, lakini hapo tulikuwa tuko mbalimbali. Sitaki hata kumsogelea. Alikuwa ananisifia tu, mara wewe ni mzuri, tofauti hata na nilivyokufikiria. Kimoyomoyo na mimi nasema hata mimi aisee ni hivyo hivyo, wewe ni mzuri. Mwanangu akasema mama, nataka kulala. Nikamwangalia shemeji ili anipe maelekezo, maana aliniahidi kunichukulia room yangu. Akasema lala tu hapa anko. Akaniambia Angel usijali, nyie mtalala hapa, alafu mimi nitaenda kutafuta chumba kingine huko. Nikasema haya. Nikampandisha mwanangu kitandani akalala, tukabaki wawili. Hapo yeye anakunywa tu, mimi nakunywa Grand Malt. Huwa situmii pombe. Nilikuwa natamani kumwambia aondoke nilale, lakini ndio kwanza alikuwa anaagiza, hana hata mpango wa kuondoka. Akachukua simu akawa ananionyesha chatting zetu. Kuna siku nilimwandikia, yaani wewe ulijua kumchanganya rafiki yangu, natamani siku moja nione hicho ambacho kilichomchanganya. Lakini mimi niliandika kiutani tu, kumbe mtu alitunza ile message. Akaniuliza vipi, bado unatamani kuona kilichomchanganya rafiki yako Amy? Macho yalinitoka, nikawa sina la kusema. Nikamwambia hamna, nilikuwa nakutania tu. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Alikuwa amekaa kwenye kiti na mimi nipo kitandani, mara akaja kukaa kitandani. Nikajisemea leo ninalo. Nikamwambia naomba uende, nataka nilale. Kisauti sasa. Kilikuwa nimekibana, nilibana pua nusu nijambe. Akasema mbona unanifukuza, mimi bado hamu yangu ya kukuona haijaisha. Nikamwambia hapana, nimechoka, naomba uende please. Nikaona huyu akiendelea kukaa hapa sitobaki salama, basi akainuka ili aondoke. Alifika mlangoni akageuka akaniambia naomba basi nikuage. Nikakodoa macho. Akaniambia naomba nikuage niondoke. Akanishika mkono niinuke, nikainuka, akanikumbatia. Sio kwa joto lile, nikajikuta ninaema tu kama sina akili nzuri. Akaniuliza sikioni, mbona unaema hivyo? Sauti aliyoniongelea pale sikioni, nilijikuta nimelegea, sina hali. Akaniachia, akaniangalia usoni. Hapo tupo zero distance na ni mrefu kuliko mimi. Natamani kumwambia aondoke, lakini mdomo ulishakuwa mzito kama alinijua. Alichofanya akaleta mdomo wake kuomba mate. Mimi ni nani nikatae? Tukajikuta tunabadilishana juisi ya miwa. Saa ngapi asiniangushie kitandani. Baada ya kunitupia kitandani akanilalia kwa juu, akawa anafanya fanya mambo yake pale. Tulijikuta tukivunja amri ya sita, mimi na shemeji yangu, ex wa rafiki yangu. Baada ya penzi tulilala humo humo chumbani mimi na shemeji yangu. Asubuhi aliwahi kuamka ajiandae aondoke, maana alikuwa anaendelea na safari. Hapo mimi naona mpaka aibu, nilijikuta najilaumu kwa nilichokifanya. Nikajiambia nimefanya kosa kubwa sana, na sijui Amy huko alipo kama atafurahia hili. Nililalamika sana mwenyewe huku akinisikiliza. Acha kuwaza hayo, haujafanya kosa. Kama angekuwepo alafu tukafanya hivi ndo angekasirika, lakini hayupo, sioni kama ni kosa. Akawa ananipa moyo, nimelalia kifua chake, sina habari. Nilikuwa nimeshajisahau kabisa kama mimi ni mke wa mtu. Alianza kunidekeza pale. Baadaye akaniuliza, Angel, vipi kuhusu haya mahusiano? Sasa uko tayari tuoane? Nikafikiria sana, nikasema hapana. Siwezi kumwacha Mr. niolewe na mwanaume mwingine. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa napingana navyo ni kuzaa na wanaume tofauti tofauti. Nilimwambia tu sitoweza. Akaniambia nijifikirie nimpe jibu, maana yeye kuna mwanamke anaishi naye lakini wanashindwana. Kama nikikubali basi amwache huyo na anioe mimi.
Nikamjibu sawa, nitajifikiria, lakini najua kabisa sitoweza. Basi wenzake wakaja wakampitia pale akaniaga. Aliondoka na mimi nikabaki kulala ili saa 3 ndo niamke, maana nilichoka. Niliendelea kulala pale na mwanangu mida mida pale, tukajiandaa, tukapata chakula pale, kisha tukarudi zetu nyumbani. Bado niliendelea kuchati na shemeji, si unajua tena zile meseji za baada ya kutoka kunyanduana, mara kusifiana, sijui nini na mambo kama hayo. Yule jamaa alinipa sana amani ya moyo, nikawa sina stress zozote. Nikaanza kumpenda. Yaani nikajikuta sina stress kuhusu mapenzi. Mimi na mtu wangu kama nilivyowaambia ni mwanaume asiyejali. Anaweza akamaliza hata wiki ya kupigia simu wala kukujulia hali. Mwanzoni nilikuwa namlalamikiaga sana kwa tabia zake, lakini tangu nikutane na Shemdarling nilimsahau mpenzi wangu totally, mazima yani. Niliacha kumpigia kelele, niliacha kulalamika kwake. Anipigie asinipigie fresh, nilikuwa sijali wala nini. Nilibadilika mno, maana huyu handsome alifiti kila kona, jamaa anajua kukea nyie. Nilipendwa jamani. Niseme tu kwamba sikuwahi kupendwa vile. Shida ikawa ni kufunga ndoa, nilimkatalia kabisa. Basi akanambia niruhusu nimuoe huyu mzazi mwenzangu, lakini tutaendelea kudeti, kwani kuna shida? Nilimruhusu tu maana pia na yeye ni Muislamu. Kwa hiyo kama ni kunioa mimi ilikuwa ni lazima nikabadilishe dini. Hiki nacho kilinipa ugumu sana. Basi akamuoa huyo dada, lakini kishingo upande. Ingawa na mimi hapo nilikuwa naumia. Nikawaza vile huyo dada atakuwa analala nayo na kuamka nayo. Kusema ukweli niliumia sana, lakini sikuwa na namna. Maana jamaa alishanihakikishia hakuna kitakachopungua kwenye penzi letu. Basi nikawa nikienda kumtembelea Mr. najiiba, naenda kupewa kitu roho inapenda na Shemdarling. Kiufupi ni kwamba nikawa namiliki vidume wawili. Shemdarling alikuwa ananihudumia kwa kila kitu. Hata zile shida ndogo ndogo nikawa sina. Yale mahitaji ambayo nilikuwa namtegemea Mr. yote alikuwa anayatuma Shemdarling. Ilifika hatua mpaka Mr. akawa anashangaa simsumbui tena kuomba hela. Akaanza kunionea wivu Mr. Maana nilikuwa napendeza, halafu silalamiki tena kama mwanzo. Yeye alikuwa anapenda vile ambavyo alikuwa ananisema, halafu ninaumia, nalia, nalalamika ovyo. Awamu hii alibaki kushangaa sana, hivyo vitu havipo tena. Akaamua kuanza kuhangaika kunitafutia uhamisho ili nielekee Dar es Salaam, bila ya kujua kwamba huyu anayenizuzua ndo yuko huko huko Dar es Salaam. Yaani ni kama vile ndo alikuwa anakuja kumkabidhi fisibucha kabisa. Kwa Shemdarling penzi likazidi kupamba moto. Hata akigombana na mke wake mimi ndo namtuliza. Kuna kipindi hadi alitaka kumpa talaka, lakini mimi ndo nikawa namtetea. Alikuwa akitoka kazini tunaongea na simu mpaka anafika nyumbani ndo tunaagana. Nakumbuka siku moja tuliongea, alifika nyumbani, kumbe mke wake alikuwa nje na hakumuona, alijua yuko ndani. Basi akafika pale akaingiza gari, tukawa bado tunaongea. Alipaki gari muda mrefu. Mke wake akawa anamchora tu. Tumemaliza kuongea tena, tulikuwa tunamalizia na makisi juu. Jamaa ndo anafungua mlango wa gari, akakutana na mke wake uso kwa uso na alisikia kila kitu. Jamaa ameshuka kwenye gari vile anatahamaki, mke wake alimnyakua simu, akakimbilia ndani akajifungia, akaanza kukagua simu. Wakati mke mwenzangu anakagua simu ndani, jamaa akanipigia kwa simu nyingine. Akaniambia huko nyumbani kimeumana. Akanielezea kila kitu, mimi nikamwambia muache aone, sikataka mwenyewe kuona. Mimi na jamaa yangu tukaanza kumsengenya mke wake. Tulikuwa tumemtukana sana pale.
Baadaye akaniaga akaniambia kwamba anaingia ndani kumwangalia huyo mke wake asije akajinyonga mwenyewe kule chumbani. Simu ya jamaa ilikuwa na uchafu wa kila aina, mipicha tulikuwa tunatumiana, mimeseji sasa. Alikuwa afuti na sijui alikuwa anamwachia nani. Siku hiyo mke wa jamaa alishuhudia kila kitu kinachoendelea kati yetu mimi na mume wake. Alianza kuhoji huyo mwanamke uliokuwa unaongea naye ni nani, sijui nini. Jamaa akamwambia huyo ni mfanyakazi mwenzangu. Mwanamke hakuridhika. Hakuridhika kabisa na yale majibu. Alimwambia mume wake anipigie ili ahakikishe kama kweli mimi sio mpenzi wake. Kwenye kunipigia ilikuwa ni ngumu, maana tungeumbuka. Kwanza majina tunayoitana ni shida tupu. Yaani kama angekubali kunipigia basi angezua taharuki nyingine. Maana ningepokea na kumuita jina lake mahaba kabisa. Jamaa kwa vile hana time na yule mwanamke wake alimaliza kesi kibishi, lakini mwanamke tayari akawa ameshajua mume wake anamsaliti. Siku iliyofuata sina hilo wala lile, nikashangaa simu yangu inaita. Kucheki ilikuwa namba ngeni. Nilipopokea ilikuwa ni sauti ya kike, moyo wangu ukafanya pa. Aliyenipigia alijitambulisha kwamba ni mke wa Maliki. Kimoyomoyo nikajisemea toba, kimeumana. Maliki ndio huyo mchepuko wangu ambaye huwa anamuita Shemdarling. Kumbe mke wake alipochukua simu yake alichukua na namba yangu pia. Alipomaliza kujitambulisha nikamuuliza una shida gani? Akaniambia shida my foot. Wewe mshenzi mchukua mabwana za watu. Nikasema oh, matusi tena. Nilikata simu maana nilikuwa ofisini. Yule dada hakuridhika, akaanza kutuma message. Dada ana matusi yule. Tena ana yale mapya kabisa ambayo hata kwenye kamusi hayapo. Nilipoona amezidi kunitukana nikamwambia we dada, dili na mumeo. Ukidili na mimi utaiacha ndoa yako mchana kweupe. Baada ya kumwambia hivyo nikawa kama ndo nimemtibua. Alinitukana mpaka nikachukia. Nilimfuadia mumewe zile meseji zote. Maliki akapaniki sana aliponipigia sikupokea. Akaanza kuniomba msamaha sikumjibu. Nilipoona usumbufu nikamblock yeye na mkewe. Kikweli usiku sikulala kwa mawazo, nikaona hapa sasa umalaya utanitokea puani. Acha tu nimwache mume wa watu, nisije nikalogwa bure. Maliki alipogundua nimemblock akawa anabadilisha namba, nikijua ni yeye na mblock tena. Zilipita siku tatu nikawa sina mawasiliano naye kabisa. Lakini hapo na mimi naumia balaa, maana nilimzoea sana. Halafu nilikuwa na hasira. Yaani ukinigusa kidogo, hasira zangu zote na kumalizia wewe. Ijumaa moja niko kazini, kuna mfanyakazi mwenzangu akanambia kuna mgeni, nikamwambia mwambie aje. Aliingia Maliki, nilibaki natetemeka. Akanisalimia pale nikamuitika. Ikabidi niombe ruhusa, nina mgeni, ili asije akabumbulika mambo pale ofisini. Tukatoka tukaenda sehemu, hapo nilikuwa nimenuna balaa. Nikamwambia umefuata nini? Akasema nimekufuata wewe Angel, kwani hujui? Nilichomjibu nilimwambia tu achana na mimi. Mahusiano yetu yaliisha siku ambayo ulimpa mkeo namba yangu. Tena anitukane. Akaniambia wewe, kumbe usichokijua ni kwamba mimi siwezi kukuacha wewe, labda ufe. Nikamuuliza una wazimu wewe? Achana na mimi. Kwanza kukutana kwetu ilikuwa ni kwa bahati mbaya tu. Akaniambia Angel, kubali kuwa na mimi kwa amani, la sivyo nitafanya mpaka mumeo ajue. Nikamwambia unatakaje? Akaniambia mimi naondoka, naenda mjini. Kesho ni Jumamosi au uende kazini, naomba unifuate. Na ninakwambia kwa amani kabisa, kama hautakuja Jumapili nitakuwa hapa. Halafu ndo utajua nitakalo kufanya. Nikasema kumbe nilikuwa na date na chizi eh. Alizungumza pale akamaliza, akainuka akaondoka, na mimi nikarudi kazini. Basi vidada vikawa vinaniuliza Angel, yule ni nani? Nikawaambia binamu yangu. Wakawa wananiambia wewe, Tuunganishe naye basi huyo wifi yetu. Moyoni nikajiambia nitamtoa mtu roho. Yaani nilikuwa naumia hatari. Walianza kumsifia Maliki. Kuna mmoja alikuwa serious akanifuata pembeni nimpe namba. Nikamwambia yule jamaa ameoa, akaniambia nipe tu hivyo hivyo. Nikaona huyu bwege nini. Nilimwahidi nitampa namba. Nikamwambia ngoja nimuulize mwenyewe. Akikubali basi nitakupa. Alifurahi sana. Kesho yake niliwaza nisiende, lakini nikafikiria kama akija kuleta vurugu yatamfikia Mister. Nilijiandaa nikaenda. Nikafika hoteli ambayo alifikia. Aliponikumbatia tu nilijikuta hasira zote zimeniisha. Tulijikuta tukivunja amri ya sita tena. Akaniomba msamaha, akaniletea na simu nzuri, maana nilikuwa natumia Tecno. Akaniambia tangu siku ile kwake hakuna maelewano, ni vurugu tu. Na hapo ameondoka, hata mke wake hajamuaga. Nikamwambia basi rudi ukamwombe msamaha mkeo muyamalize, akakubali. Tulilala pale mpaka kesho yake ndo akaondoka. Nikarudi kwangu. Mahaba yakarudi kama mwanzo, lakini tulikuwa makini sana. Msikilizaji, mimi naona Angel kitamlamba, kitamlamba. Sijui wewe unaonaje mwenzangu, lakini hebu tuendelee kusonga na hii simulizi tujue ni kipi hatima ya bibi ya Angel. Angel anasema kipindi chote hicho Mr. alikuwa anaendelea na taratibu za kunihamishia Dar. Siku moja alikuja kunitembelea, akanijulisha kuwa taratibu za uhamisho zimekamilika. Natakiwa kuhamia jijini Dar es Salaam. Mr. alinisubiria mpaka tuondoke pamoja. Siku moja akawa amenisindikiza, nikaenda kuaga pale ofisini nilikokuwa nafanyia kazi. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Tumemaliza kuaga pale, lakini wakati tunaondoka mara nikasikia naitwa. Kugeuka kumcheki mtu aliyeniita, nilishangaa kumuona yule dada ambaye aliniombaga namba ya Maliki anakuja tena, anakuja mbio mbio. Kama kangu kakafanya pa. Nikasema huyu nyawa anakuja kuniharibia. Yule dada alifika pale akatusalimia mimi na Mr., na baada ya hapo akaniambia, samahani, kabla hujaondoka nilikuwa naomba basi unipe ile issue ambayo ni uliniahidi. Kichwani nikajisemea toba toba toba. Mr. akadakia issue gani? Nikajibu kwa haraka, kuna namba aliniomba ya kaka yangu, anatamani kuwa wifi yangu eti. Akasema, kaka wewe njoo una kaka wewe? Yule dada akadakia akasema, sio kaka, yule ni binamu yako. Yule binamu yako alikujaga hapa ofisini siku ile. Mungu wangu. Mr. akasimama vizuri akasema, binamu gani? Hebu mpe hiyo namba kwanza. Nikashindwa kuvunga mbele ya Mr. na kwepaje. Ikabidi nitoe namba ya Maliki nikamkabidhi yule dada. Baada ya yule dada kuondoka, Mr. akaanza kuuliza alikuwa anataka namba ya nani? Yaani muda huo nilikuwa natetemeka mpaka makalio. Uzuri ni kwamba nina binamu yangu wa ukoo, nikamdanganya Mr. kwamba kuna siku binamu Tomo alinitembelea huko kazini, ndo akamuona akaniambia nimuunganishe naye. Basi Mr. alitarajia nitapewa barua ya kuhama haraka, lakini ilichukua muda kidogo. Ikabidi yeye arudi Dar akaendelea na kazi. Mimi nikaendelea kusubiria barua. Baada ya Mr. kuondoka, ikabidi nirudi kule kazini kwangu kumtafuta Mary, yule dada ambaye nilimpa namba ya Maliki, nijue kama aliongea na Maliki. Moyo wangu ulikuwa unaniuma balaa. Nilimuita Mary, sikutaka ajue kinachoendelea kati yangu na Maliki. Ilibidi nitafute gia ya kumhoji ili asigundue chochote. Baada ya kumuita nikamuuliza, vipi Mary, ulifanikiwa kuongea naye? Akaniambia, mimi tena? Wewe jiandae kuniita wifi, maana mambo sio mabaya. Nikajichekesha pale huku nikiwa naumia. Kwa hiyo mmeongea? Akaniambia ndiyo, na tangu juzi tunachati naye. Alizungumza huku anaondoka. We, nilipandwa na hasira. Nikampigia, akaniambia yes baby, niambie. Nikamwambia nyo, nani bibi wako? Akasema kuna nini tena? Nikamwambia hujui eh? Kwa hiyo wewe kila mwanamke hakupiti?
Akaniambia, Angel, mbona sikuelewi? Nikamwambia Maliki utanielewa tu. Nikamkatia simu. Akaanza kupiga. Nikamtumia namba, nikamwambia hii namba unaijua? Akakaa muda kidogo akaniambia ndiyo, hii namba inanisumbua toka juzi. Mara anitumie picha lakini sikumzingatia. Maliki kweli? Akasema kweli na akanitumia meseji zao. Kwa eti kwamba Mary anaomba waonane. Kwa hiyo Mary alikuwa anajua Shemu yupo karibu. Hakujua kama anakaa nje ya mkoa. Basi nikamwambia iblock hiyo namba, alafu tukionana nitakusimulia. Kweli akamblock. Mary alianza kulalamika, akaniambia Angel, yule binamu yako anaringa kama mwanamke, eti kaniblock. Nikamwambia pambana mama. Huyu si ndo alikuwa anasema mambo mazuri jamani. Tulipokutana mimi na Maliki ndipo nikampa mkanda mzima ilivyokuwa, mpaka nikatoa namba yake. Alicheka sana. Akaniambia nisijaribu tena siku nyingine kumkabidhi fisi bucha. Kweli nilikuja nikapata uhamisho wa kumfuata Mister. Sio siri. Sikupenda kabisa kuwa karibu na Mister, lakini nafanyaje? Ilinibidi niwe makini sana, maana alikuwa na wivu. Anaweza kuamua kuchukua simu tu akakaa nayo masaa. Mawasiliano na Maliki akawa sio sana, hata kuonana kwetu mpaka tutumie akili sana. Siku moja nikawa naongea na Maliki kwenye simu, hapo nimejiachia. Maana ilikuwa ni muda ambao Mister yupo kazini. Wakati tunaongea mara Maliki akaniambia, baby, nimemiss penzi lako. Siku hizi unanibania sana. Alivyoanza kulalamika nikamwambia hata mimi nimemisi. Wakati naendelea kujimaliza pale, ghafla nikasikia mtu ananipigia makofi kwa nyuma. Kugeuka, alikuwa ni Mister. Sijui hata alikuja saa ngapi. Akakaa pembeni na akasikiliza kila kitu ambacho nilikuwa nazungumza na Maliki. Alikuwa ananitazama kama anataka kunimeza hivi. Alikuwa amefura, macho yote yamekuwa mekundu. Alinifuata akataka kunipokonya simu. We! Mimi akili yangu haraka haraka kaniambia nivunje ile simu kabla hajaishika. Maana ile simu kama angebahatika kuikagua wala asingeniacha hai. Nilichukua simu yangu nikaibamiza ukutani kwa nguvu. Ilibaki vipande vipande tu. Msikilizaji, kumbuka hiyo simu ni mpya na nililetewa na Maliki kama zawadi. Kile kitendo cha kuvunja simu kilikuwa ni kitendo cha ghafla mpaka Mr. kutegemea kama ningefanya hivyo. Nilikuwa nimesuka knotless, nywele zilivutwa kama zinataka kung'olewa. Yaani nilipigwa nusu kufa. Akaniambia, yaani wewe mshenzi, nimetumia gharama kukuhamisha huku, bado unawakumbuka hao bwana zako? Yeye alijua naongea na mtu wa kule nilipotoka, maana haikumuingia akilini kwa kipindi kifupi nilichohamia kwamba nimeshapata bwana. Nilipigwa huku dada wa kazi anataka kuniokoa. We, akaambiwa beba mtoto toka nje haraka kabla sijaiharibu hiyo sura yako. Kweli dada akambeba mtoto mbio, nikasema hapa nikizubaa nitauliwa. Basi nikajifanya nimezima, nikajizimisha, chezea kufa wewe. Ndo hapo akaacha kunipiga. Ananiamsha mimi kimya, yani kama nimekufa. Basi akanichukua mbio mbio akanipeleka hospitali. Nikiwa njiani nikajifanya kufungua macho, ndo nimezinduka. Vipi? Akaniuliza, lakini sikumjibu. Kujiangalia kichwani vizuri, damu zilikuwa zinanitoka, maana wakati ananipiga nilijigonga kwenye kabati, nililia, nililia acha tu. Nikamwambia anirudishe nyumbani, hakunisikiliza. Nikapelekwa hospitali ya private, sijui aliongea nini na daktari. Nikatibiwa bila ya kudaiwa PF3. Basi nikaambiwa nilale hapo mpaka asubuhi ili waangalie kama nitakuwa na tatizo kwa ndani. Hapo uso umevimba haufai. Nilikuwa kama mandonga. Kesho yake dada yangu alikuja akanikuta nipo wodini nasubiri majibu ya daktari. Akaniuliza, hivi Angel, anachosema mumeo ni kweli? Mbona siamini? Hakuamini kwa sababu nilikuwa ni mpole na hata hizo habari za wanaume sikuwa nazo kabisa. Yaani mimi niliaminika mno kwa wazazi na wala sikuwahi kuwasumbua katika makuzi yangu. Kumbe bwana hakujua nimekuja kuwa gumegume ukubwani. Nikamwambia dada, naomba simu yako mara moja. Akaniambia nini?
Nikasema dada, naomba kama hutaki kunipa mwite nesi nimuombe. Akaona isiwe tabu akanipa. Nilimpigia Maliki akapokea, nikajitambulisha na hakuamini. Maana muda naongea naye simu nilikuwa bado sijaikata. Kwa hiyo zile purukushani za mwanzo mpaka napigiza simu alizisikia, akajua kimenuka. Nilimuelezea alafu nikamwambia niko hospitali ila nasubiri majibu nitolewe, na nikamuelekeza nilipo. Dada yangu alibaki ametoa macho, haamini kama mimi ndo nafanya yale. Ila dada yangu ananisikiliza sana, maana yeye yupo nyumbani, alifiwa na mumewe na mimi ndo msaada wake mkubwa. Nilimuelezea kwa ufupi, lakini sikumwambia kama Maliki ni shemu wangu. Nikamwambia amsubiri aje, akija asije kukutana na Mr. wakauana. Muda huo Mr. alikuwa anahangaikia vipimo. Baada ya muda akaja Mr. Dada akatoka nje ili amwahi Maliki. Hapo hatuongei na Mr., kila mtu ana hasira zake. Aliingia akaniangalia, alikuwa anatamani kunimeza, lakini mimi nilikuwa nipo kimya kabisa. Aliniangalia sana, mwisho akajisemesha, akanambia, yaani mke wa mtu hata hujiheshimu. Nikamwambia nani mke wa mtu? Kwa ndoa gani tulionayo, ya kanisani au msikitini? Alitoa macho. Hakuamini kama mimi ndo nitamjibu vile. Akasema, kwa hiyo mimi sio mumeo? Pale unaishi na kaka yako? Nikamwambia, yani ndiyo, wewe sio mume wangu. Kama wewe ni mume wangu onyesha vyeti. Alipandwa na hasira sana. Alitamani kunipiga, akatoka nje kwa hasira sana akaondoka. Baada ya muda alikuja dada akaniuliza yuko wapi huyo? Nikamwambia hayupo. Akasema Maliki kafika. Nikamwambia mlete aingie tu, hawezi kuja saa hizi huyo. Basi dada alitoka akaenda kumleta Maliki. Maliki aliingia na alikuwa anaogopa kusogea. Nikamwonyesha ishara aje tu, maana alimuogopa sana dada. Ilibidi dada atoke nje na atuache tubaki wenyewe. Maliki alinikisi akanipa pole. Maumivu yalikata ghafla. Alinipetipeti pale akasema nisijali, ataniletea simu nyingine. Mara dada akaja pale akasema Mr. akasema ujiandae tuondoke, majibu yanaonyesha kwamba hujaumia sana. Kweli ilibidi Maliki aondoke haraka. Alinipiga bonge la busu mbele ya dada. Dada yangu akainamisha kichwa chini kwa aibu. Ilibidi aondoke tu, akampa dada hela, akamwambia utamnunulia matunda. Tuliondoka pale hospitali tukarudi nyumbani. Dada akabaki kuniuguza. Mimi na mume wangu bado hatuongei. Kesho yake Mr. aliondoka kwenda kazini na nyumbani tulibaki mimi na dada. Dada akanambia, mdogo wangu, hii movie unayoicheza ni hatari sana. Angalia usije kuuliwa. Nikamwambia wala usijali dada, hii movie itaisha salama tu. Dada yangu alinionya nikae mbali na Maliki na mwisho akajikuta akimsifia Maliki. Akanambia ni handsome sana na yupo romantic sana. Yaani mpaka nimewaza kwa nini asitafute vibinti visivyoolewa? Maana hamna mwanamke anamtaka amkose. Nikamwambia dada, ndo kaniona mimi sasa mke wa mtu. Tulicheka sana. Ila anaonekana ana hela. Yaani pesa ya matunda yote hii ameitoa. Dada yangu alizidi kumsifia Maliki huku akinionya nijiepushe naye. Lakini nikajiuliza, yeye angeweza kweli? Nikamwambia dada, hizo pesa alizokupa mbona ni ndogo? Akiamua kunipa kibunda, mbona utazimia wewe mwenyewe? Wewe unafikiri kwa nini sitaki kumwacha? Yaani mambo yake ni matamu, ndio maana sitaki kumpoteza. Dada yangu akanishauri kama nimeamua hivyo nifanye kitu cha faida. Nimuombe hela ya kufungua biashara ili hata tukiachana basi nisiwe nimefanya kazi bure. Na mimi nikaona ushauri wake ni mzuri tu. Baada ya siku mbili dada yangu akaondoka na mimi nikaanza kwenda kazini, ingawa bado nilikuwa nina makovu. Nakumbuka siku moja Mr. akaniita tuongee, maana tuna wiki ya pili kila mtu yupo kivyake. Akanambia, Angel, niambie tu ukweli.
Una mwanaume mwingine? Nani akubali sasa? Nilikataa futi 100. Kwa hiyo yule uliokuwa unaongea naye masuala ya mapenzi ni nani? Nikamwambia ni mkaka tu, tumekutana mtandaoni ila hatukuwahi kukutana, lakini ndo tulikuwa tunaelekea kukutana. Akaniambia kwa hiyo ndo ulikuwa unaelekea kunisaliti? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia kwa nini umeamua kufanya hivyo? Nikasema wewe ndo sababu. Tuna miaka zaidi ya 3, hata ndoa hatuna. Na huna hata mpango. Alafu pia unadharau sana. Si ulisema hamna mwanaume atanitaka kwa kuwa umeshanizalisha? Alipoa, alikuwa mpole tofauti na anavyokuaga. Akaniambia kwa hiyo Angel, shida yako ni kufunga ndoa. Nikamwambia utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe jibu lako ni lipi. Mimi sipo hapa kulazimisha ndoa. Lakini ukiniona sifai kufunga ndoa, niache niwe huru. Sipo tayari kuendelea kuwa na wewe bila ndoa. Nimekuwa mjinga kwa muda mrefu. Sawa, nimekusikia, basi naomba uache, acha nifanyie kazi Angel. Niliendelea na shughuli zangu na kesho yake nikawahi kazini. Nikiwa kazini Maliki akaja akaniletea simu mpya nzuri kuliko hata ile ambayo niliivunja. Hiyo siku nilitoka mapema ili nikaonane naye maana nilimmisi sana. Katika story nikamwomba mtaji wa kufungua biashara maana mshahara ambao nilikuwa nalipwa ulikuwa ni mdogo haukunitosha. Akaniuliza shilingi ngapi? Nikamwambia ninayotaka, akaniambia atanipa jibu. Nilirudi nyumbani na kwa mara ya kwanza nikakuta surprise ya mume wangu. Alikuwa ameandaa keki imeandikwa I'm sorry my wife. Alikuwa ameweka na champagne, nilistaajabu jamani. Surprise ya mwenzangu iliniacha mdomo wazi. Ujue ni kwamba hajawahi kuwa romantic maisha yake yote. Kwanza nilisimama mlangoni nikabaki na shangaa. Akaniambia vipi mke wangu hujapenda? Nikamwambia hamna, nimependa, asante. Akasema nimeona nikupe zawadi ya simu mke wangu, maana kwa sasa hauna simu. Kumbe aliandaa hadi zawadi ya simu. Na mimi wakati huo nilikuwa tayari nimeshapewa simu na Maliki, sasa itakuwaje? Na nilipanga kumwambia nimekopa hela nikanunua simu, maana anajua sikuwa na hela ya kununua simu kipindi hiko. Ilikuwa ni katikati ya mwezi. Basi nikaamua niuchune nayo kwanza, nisije nikaondoa amani ambayo ilikuwepo. Usiku tulilala kwa raha. Mister alikuwa mpya. Alinifanyia mambo ambayo hakuwahi kunifanyia. Kumbe alikuwa ananidharau akijua siwezi kumsaliti. Mbona nilimkomesha? Yaani alikuwa kama shetani aliyegeuka kuwa malaika ghafla. Simu ya Mister sikuiamini. Nikahofia asije kuniunganisha bure. Nilichofanya, ile simu alionipa Maliki niliiwekea laini ya magendo, alafu simu niliyopewa na Mister nikaweka laini isiyokuwa na mambo meusi. Nikiwa kazini natumia simu ya Maliki, lakini nyumbani natumia simu ambayo nimepewa na Mister. Kweli amani ilirudi kwenye mahusiano yangu na baba wa mtoto wangu. Nilitulia kwa muda kidogo bila kwenda kuonana na Maliki. Siku moja alinipigia simu asubuhi nikiwa kazini, akaniomba hiyo siku nitoke mapema nikamuone, amenimisi. Akiniambia amenimisi tu nilikuwa najisikia, yani sijui najisikiaje. Nilitoka mapema kazini nikaaga kwamba napitia hospitali maana wanajua bado siko vizuri. Nikaelekea kwa Shimdarling Maliki. Kama kawaida tukapeana raha mpaka jioni. Akaniambia ile hela kaipata, kesho yake ataniingizia kwenye akaunti. Aliuliza nataka kufanya biashara gani, nikamtajia. Akasema mbona hiyo biashara pesa niliyohitaji ni ndogo? Nikamwambia naanzia tu, lakini baadaye nitachukua mkopo niongeze. Akaniambia ataniongezea kidogo. Basi akanipa habari kuwa mke wake ni mjamzito. Niliumia sana. Sijui nilikuwa sitaki azae, yani sijui ambacho kilikuwa kinaniumiza kwa kweli. Na yeye akajua kama nimechukia, akaniomba msamaha na mimi nikajinunisha pale. Akaniambia baby jamani nisamehe, au na wewe nikupe mimba? Nikaruka nikamwambia wewe ukome, mimi sizai nje. Akasema sasa kumbe kunizalia hutaki, mbona unanikasirikia? Nikamwambia wala sijakasirika. Akaniambia umekasirika bwana.
Nikamwambia ndio inauma kwa sababu nakupenda na ninaposikia unazaa na mwanamke mwingine inaniuma. Nilimpigia dada yangu simu aje tushauriane jinsi ya kufanya biashara, maana mimi sikuwa hata na idea ya biashara. Nilimtegemea yeye tu, maana ndo huwa anafanya fanya biashara. Niliwahi kumchukulia mkopo wa biashara na ndio hiyo ambayo inamsaidia kuendesha maisha yake. Dada yangu yeye ana watoto wawili ambao aliachiwa na mumewe marehemu. Kwa hiyo mimi ndo ninayemsaidia hata kuwasomesha hao watoto. Upande wa baba hawana habari nao kabisa. Basi kivumbi kiliamka kwa Maliki pamoja na mke wake. Kumbe karatasi ya benki baada ya kuniingizia hela aliweka mfukoni. Kwa hiyo mke wake wakati anafua alikuta, kuangalia jina alikutana na jina langu. Maana aliliona kwenye namba ambayo alichukua kwa mumewe. Akajua kumbe hawa bado wanadeti na kuhongwa anahongwa. Waligombana sana. Nasikia Maliki akamwambia ndio, huyo ni mwanamke wangu na kumwacha simuache, kama vipi wewe ndio uondoke. Bibi alinuna sana na akaamua kufanya msako wa kunitafuta. Upande wangu dada yangu alikuja, tukaamua kuongeza mtaji kwenye biashara yake ili aendelee kusimamia. Halafu pesa nyingine nilipanga kununua bajaji ili niwe napata mshiko kila siku. Nilihofia kufungua biashara maana nisingeweza kuisimamia. Basi huku mke mwenzangu alifungua akaunti feki Facebook, akaniomba urafiki bila ya kujua, nilimkubalia. Kumbe alikuwa ananichunguza tu, baada ya muda akajua mpaka ninapofanyia kazi. Hiyo siku nipo kazini nikaona gari, mimi nikajua ni Maliki kani surprise. Maana hilo gari niliwahi kumuona nalo. Nikaambiwa ni mgeni wangu. Na mimi nilishaliona, nikatoka kwa mbwembwe zote. Kufika nikamkuta Bikivuruge pale. Akaniambia, Angel, panda kwenye gari kabla sijakuletea vurugu kazini kwako. Ah, ile kuondoa noma nikapanda. Akawa anaendesha kimya kimya na mimi nipo kimya tu. Nikamtumia ujumbe Maliki nikamwambia mkeo ameniteka. Alianza kupiga. Pokea hiyo simu wewe. Nikasema nani apokee? Nani apokee? Ni kweli yule dada hakuwa na silaha yoyote, lakini alivyo serious tu nilimwogopa. Nikajua labda atakuwa na bastola. Tulielekea sehemu kwenye baa tukashuka. Hapo nilikuwa natetemeka, lakini nilivyoiona ni sehemu ya wazi, wasiwasi ukaisha. Maliki hapo alikuwa anapiga vibaya mno. Yule dada akaniambia, Angel, nimekuita kwa swala moja tu kuhusu wewe na mume wangu. Nimekuonya mara nyingi sana uachane na mume wangu, lakini hautaki kuelewa. Kwa hiyo unanilazimisha nichukue maamuzi magumu, si ndio? Nilijikaza sana nikamjibu, wewe si nilikwambia udili na mumeo, lakini yeye ndo anayenitafuta. Unasemaje wewe malaya? Alitaka kunivuta nywele lakini simu yake iliita, akapokea pale, inaonekana alikuwa ni mumewe. Sikusikia alichokuwa ameambiwa, lakini akamjibu, achana na mimi. Achana na mimi wewe malaya wa kiume. Na mimi nikatumia huo mwanya nikamtumia Maliki message sehemu nilipo, akakata simu. Akaniambia, kwa hiyo ndio umemwambia malaya mwenzio kwamba nimekuteka? Alinipokonya simu, sikukubali, tulianza kunyang'anyana. Na mwachiaje simu wakati simu yenyewe ni mpya? Tulia we malaya, ni kuonyeshe kuwa mume wa mtu sumu. Hapo alishachukua simu. Ameichukua kitambo na sikuwa na nguvu ya kumpokonya. Hii ilikuwa ni trailer tu. Picha kamili linakuja. Wewe si unajifanya unajua kuiba waume za watu, nitakuonyesha. Najua hata hii simu kakupa mume wangu na utarudisha vyote alivyokuonga bila ya kupenda. Wewe dada usinitanie, nipe simu yangu. Nilimwambia, akaniambia sikupi. Hapo unagusa pabaya, nakwambia ni hivi, mumeo simwachi, na kama angekupenda kweli asingenitafuta mimi. Alicheka sana akasema, unasemaje? Na mbona hakukuoa kama anakupenda? Nilicheka sana. Tatizo haujui kama kukuoa wewe ni kwa huruma zangu tu.
Nisingetoa ruhusa usingeolewa. Akaniambia wewe ni mpuuzi nini? Yaani kwamba wewe ndio umetoa ruhusa mimi kuolewa? Nikamwambia ndiyo, ulikuwa hujui, basi ndio ujue. Na huyo mumeo kuachana naye mpaka mimi ndo niamue. Kwa hiyo kuwa mpole, la sivyo utapewa talaka siku sio nyingi. Alirusha kibao anipige nikakwepa. Ghafla Maliki naye alikuwa ameshafika pale. Nilianza kujieleza, akaja akanikumbatia mbele ya mkewe. Hapo watu wameshaanza kusogea baada ya kuona ugomvi. Akaambiwa we mshenzi, umemfanya nini huyo? Akasema hebu niondoleeni malaya wenu hapa. Kwa hiyo na wewe unamtetea malaya mwenzio? Alikasirika maskini, akamtia vibao. Alipigwa sana yule dada. Akaambiwa kuanzia leo ukimgusa huyu mwanamke nitakachokufanyia utajuta. Mke mwenza alianza kulia na hakuamini kama angezibuliwa mbele yangu. Akasema kwa hiyo unanipiga kwa sababu ya huyu malaya wako? Akaambiwa hapa sijakupiga, yani hapa sijakupiga. Jaribu kumgusa tena huyu mwanamke ndio utanijua vizuri. Angel, tuondoke. Nikamwambia simu yangu anayo. Alienda akampokonya kwa nguvu, akanishika mkono tukaondoka. Tulimwacha hapo akiwa analia huku watu wanambembeleza pale. Wambea wakawa wanamuuliza kwani huyo ni nani? Akawaambia mume wangu. Wakamwambia sio bure, itakuwa kamloga yule. Tuliondoka pale, niliangalia simu nikakuta Mr. amepiga missed call zaidi ya 10. Na wakati huo Maliki ananing'ang'ania anipeleke hotelini. Nikamwambia naomba nirudishe nyumbani. Mr. ananitafuta na nimechelewa sana. Akasema mpigie mwambie upo kwa dada na utalala huko. Nikampigia dada kwanza kumpanga, nikamwambia akipigiwa simu na mume wangu aseme kwamba nipo kwake. Basi nikampigia Mr. kumwambia kwamba nipo kwa dada na anaumwa, akakubali. Tulilala hotelini mimi na Maliki. Akanambia alishtuka sana alipopata message kwamba nimetekwa. Akafika mpaka kazini na akaambiwa nimeondoka na gari. Ndio kumpigia mke wake, akamwambia yule wake anifanye kitu kibaya. Nikajisikia mpaka raha kupendwa. Usiku mke mwenza akawa anasumbua kupiga simu kwa mumewe. Na Maliki alipoona simu zimezidi alizima. Mimi hakuweza kunipigia maana nilimblock kabisa. Asubuhi palipokucha nikampigia simu dada aniletee nguo nyingine niende kazini. Aliniletea na Maliki akaelekea kazini kwake. Nimefika tu wenzangu akanivaa, wewe, kwani jana ulienda wapi? Mbona hukurudi? Na ulikuwa unatafutwa mara mbili mbili? Nikawauliza mara mbili mbili tena. Nilitoka pale nikaelekea kwa bosi kujieleza, maana jana niliondoka kabla ya muda tena bila ya kuaga. Bosi nilikuwa na mudu, maana pia naye huwa ananitongoza sana. Nikamdanganya kwamba nilienda kwa dadangu ambaye alikuwa ni mgonjwa sana. Kwa hiyo nilichanganyikiwa. Nikaondoka bila ya kuaga na akanielewa. Akaniambia lakini pia mume alifika hapa anakutafuta. Anasema simu yako ilikuwa upokei. Nikasema du, mbona nilipompigia hakuniambia kama alifika kazini? Tumbo la kuhara likanishika ghafla. Nilishtuka mno. Baada ya kuambiwa kwamba Mr. pia alifika ofisini, ilibidi nimpigie Maliki simu kumjulisha pia. Akaniambia usihofu, relax. Akaniambia fanya kazi, alafu mchana nitakuja kukuchukua tukale. Endelea na kazi wala usiwaze. Nikaendelea na kazi huku nikiwa na mawazo, kutokuwaza ni uongo jamani. Nikasema hapa leo sirudi nyumbani. Nikikumbuka kile kipigo cha ile siku, hapana, sipo tayari kijirudie kabisa. Nikaona ni bora nikalale kwa dada tu. Mchana Maliki akanipigia simu nitoke tukale, huwa afiki hadi kazini kabisa kwa kuepusha maneno. Nikatoka tukaelekea kula, akanipoza nisiwe na wasiwasi kwa sababu nilishampanga dada. Niendelee kushikilia msimamo wangu kwamba ninalala kwa dada. Nikawa nasema haya maisha mpaka lini? Mimi nimechoka kwa kweli. Kama vipi ni bora tuachane tu, maana mwisho wa siku nitauawa. Akaniambia nini? Hebu rudia tena Angel.
Nikamwambia sasa unafikiri Maliki tutaishi hivi mpaka lini? Mkeo aniteke, mara Mr anipige. Hapana kwa kweli. Na mimi nilikuwa mkali. Akaniambia nisikilize vizuri wewe mwanamke wewe. Wewe ndo sababu ya kuishi hivi. Nilikwambia tuoane ukakataa. Kwa hiyo mimi ningefanyaje? Ukitaka achana na huyo mumeo nikuoe. Kwanza dini yangu inaruhusu. Nikamwambia wewe sipo tayari kuolewa mke wa pili, sawa? Akaniambia sawa basi yule mimi nitamwacha ili nikuoe wewe. Nikasema hapana, sipo tayari kubadili dini. Akasema kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia Maliki tuachane tu. Angel, hicho kitu sipo tayari kitokee, na kama unakiwaza kitokee, futa kabisa akilini mwako. Sitakuacha mpaka kufa. Wewe hujui ni jinsi gani nakupenda na kwako ndo napata furaha, Angel. Naishi na yule mwanamke basi tu, lakini ninayopitia Mungu ndo anajua. Naomba nirudi kazini, muda umefika. Basi akanirudisha. Hapo nilikuwa nimevimba, yani hatuongei chochote. Nilipokaribia nikataka kushuka. Nikamwambia toa lock nishuke. Angel, toka lini ukashuka hivyo? Ah, Maliki nishushe bwana, mimi nachelewa. Unajua una wazimu sana Angel. Hivyo unafikiri ukinuna ndo nitakuacha? Hilo sahau. Alinivuta akaanza kunibusu pale, nilisisimka. Lakini sikutaka kuonekana dhaifu, nikawa nimenuna vile vile. Akaniambia una mate matamu sana hata kama ukinuna. Alinifungulia mlango nikashuka nikarudi kazini. Hapo mawazo yangu yote yalikuwa yapo kwenye kuachana tu. Nilishachoka kabisa na hizi drama. Cha muhimu niachane na shemdalini wangu tu, niendelee na maisha yangu kama kawaida. Niliumia lakini sikuwa na jinsi. Jioni nikaenda nyumbani kwa mama, dada akanipokea akaniambia vipi? Nikamwambia poa. Akasema kuna usalama huko? Nikamwambia usalama hamna, mama yupo? Akasema yupo ndani ndiyo. Nikamwambia basi sawa, ngoja nimsalimie na kuja. Niliingia ndani nikamsalimia mama. Akasema mbona sasa hivi na huyo mume kivuli umemwaga? Mamangu ampende sana Mr kwa sababu tunaishi bila ndoa. Anamuita mume wangu kivuli. Nimemwaga ndiyo, kwani unamuogopa? Ako, nimuogope yule ambaye hata kwenye ukoo wetu atambuliki? Anakuzibia tu. Sasa hivi ungeshaolewa na wanaume wa maana. Mama wewe naye ushaanza. Nikatoka nje maana namjua mama yangu akishaanza kumkandia Mr anamkandia kweli kweli. Mama na wewe nini bwana, akoe. Akoe sasa kama anakupenda na sio kuishi kwenye dhambi tu. Alinitupia dongo wakati natoka. Nilitoka nje nikampatia dadangu mkanda mzima. Akaniambia du, kwa hiyo utakaa hapa mpaka lini? Dada, acha nikae mpaka hasira zake zipungue, anifuate, la sivyo ataniua. Lakini wewe si ulimwambia huko kwangu? Eh? Hapo unahofia nini sasa? Dada, tatizo alikuja kazini na hakuniambia. Na leo toka asubuhi hakunipigia hata simu, kuna usalama hapo? Hebu mpigie dada wa kazi uongee na mtoto wako kama kuna kitu utajua. Kweli nikachukua simu nikampigia dada wa kazi. Shikamoo mama. Marahaba, babako yupo? Ndiyo yupo chumbani na Kelvin. Kweli nilikata simu nikampigia Mr lakini hakupokea, nikapiga kama mara tatu hivi kimya. Nikampigia dada nikamwambia mpelekee simu niongee naye. Akapeleka. Baba, dada anataka muongee. Achana naye. Alikata simu, nilichoka. Nilikuwa nimemnunia Shem Maliki. Lakini nikaona acha nimjulishe tu mambo ambayo yamejiri, maana yeye ndo aliyeniponza. Akaniambia nimuelekeze nilipo anakuja, nikamwambia hapana usije. Akaniambia nimekwambia nielekeze. Nilikataa kata kata. Niliogopa sana mama asije kumuona. Baada ya hapo mama aliniita nikaingia ndani. Kumbe alipiga kwa dada. Dada akamuelekeza.
Mida ya saa 3 wakati tunaangalia televisheni, dadangu akaninong'oneza nitoke nje bila mama kujua. Nilitoka nje, nikasema mbona gari la Maliki ile. Niliposogea alifungua mlango nikaingia. Akaniambia vipi malkia wangu? Sasa unanuna nini? Ah, lakini Maliki ndio umeamua kabisa kuniharibia, si ndio? Hebu acha wengi, nani kakuharibia? Wewe, Mister hataki hata kuongea na mimi kwa sababu yako. Sasa kama hakutaki siaseme, mbona anachelewa kutoa maamuzi? Nikasema huyu ni bwege. Aliondoa gari, nikamwambia tunaenda wapi? Akasema naenda kukuharibia vizuri. Yes, hakutaki. Nikamwambia Maliki nishushe, hivi hujui kama nipo kwa mama? Atanifikiriaje niondoke ghafla tu bila ya kuaga? Akaniambia tulia wewe, hawezi kukupiga. Basi tulipofika mahali akanishusha, akanibusu. Lakini wakati ananiambia nishuke nilikuwa naogopa sana kushuka kwenye gari. Nilibaki nimeganda, nashukaje sasa? Maana alikuwa amenipeleka kumbe nyumbani kwangu. Nashukaje kwa namna ambavyo naogopa mister? Alipoona sishuke akashuka yeye, akaja upande ambao nilikuwepo mimi akanitoa nje. Akaniambia nimekuambia nenda kwa mumeo, we vipi? Nikasema kweli unipende, yaani umeamua kunipeleka kwa mister anipige? Hawezi kukupiga wewe, nenda, mimi niko hapa, hebu leta simu yako. Nilimpa akanipigia, alafu akaiweka loudspeaker. Akaniambia haya nenda usikate hiyo simu. Iache hivyo hivyo. Kweli niliondoka kishingo upande huku nikiwa natetemeka. Katika vitu navyogopa basi ni kupigwa, maana hata kujitetea huwa siwezi. Nikagonga mlango, dada akafungua, nikaingia. Kulikuwa kupo kimya sana. Nilielekea mpaka chumbani kwetu, nikakuta kumefungwa, nikagonga mlango akafungua. Aliponiona akakunja sura, nikajiandaa kupokea kipondo. Umefuata nini we malaya? Eh? Yaani umefanywa malaya wako na leo ndo umeamua kurudi nyumbani? Tena saa 5 hii kweli? Ba Kelvin jamani, si nilikwambia nilikuwa kwa dada? Hivi wewe unanifanya mimi ni mjinga eh? Kwa hiyo unafikiri sijui kama ulifuatwa na gari kazini na hukurudi tena? Ah, sio kweli. Mimi nilikuwa kwa dada. Kama ni uongo mpigie simu umuulize. Mimi sio mjinga Angel. Wewe na dada yako akili zenu wote ni moja. Toka rudi ulipokuwa. Siondoki, na kama ni hivyo nipe mwanangu niondoke naye. Uondoke na mtoto, uende ukafanye vizuri umalaya. Si unababaikia wanaume wenye magari, si ndio? Nilitoka pale nikaelekea kitandani nimchukue mtoto. Muda huo kashaamka kutokana na zile kelele zetu. We aliniwahi. Alianza kunipa kipondo kitakatifu. Umeota mapembe sasa eh? Unafuatwa na wanaume mpaka kazini. Subiri ni kuharibu hiyo sura ili nione kama utafuatwa tena. We, nililia kwa sauti. Nakufa, nakufa. Mara tukashtukia mtu kaingia, kucheki ni Maliki. Mungu wangu. Nikasema mbona hii imekuwa shida zaidi. Alikuja nilipokuwa akaninyanyua, nilikuwa nimeanguka chini, akanivuta. Akaniambia tuondoke. Nilikataa, nikamwambia niache tu. Akasema nikuache ili akuue huyu, twende huko. Wewe ni nani mpaka unaingia hadi chumbani kwangu na kumchukua mke wangu? Maliki hakujibu, akaanza kunivuta nitoke. Nilikuwa nipo dilema, sijui nikubali kuondoka au nibaki tu. Mister alirusha ngumi ikampata Maliki. Maliki hakurudisha hata kidogo, akamwambia tu bro, nakuheshimu sababu hapa ni kwako. Akawa ananivuta mimi hapo sitaki kwenda. Alinipiga bonge la bao. Kwa mara ya kwanza Maliki alinipiga na nililia kwa sauti sana. Sio kwa sababu ya maumivu, lakini kwa sababu yeye ndo alinipiga na sikuamini. Akanitoa nje. Hapo Mister alikuwa anapayuka. Nenda na usirudi tena hapa. Angel nitakuua na kwa pia. Yaani unanidharau mpaka unaniletea mwanaume wako nyumbani? Maliki alinichukua akanipeleka mpaka kwenye gari, nilikuwa nalia tu bado. Akaniambia nisamehe Angel.
ila ilinibidi nifanye hivyo. Siwezi kukubali mwanamke ninayempenda apigwe mbele yangu. Tukiwa kwenye gari alimpigia dada simu akamweleza kilichotokea. Akamwambia kwa hiyo nipo naye hapa, tunaenda kulala hotelini. Angalia jinsi ya kumwambia mama. Dada akakubali. Tulifika hotelini akanipigia magoti akaniomba msamaha. Nikamwambia kwa nini unaniharibia maisha yangu? Najuta hata kukutana na wewe. Akaniambia usiseme hivyo Angel, ni mapenzi ndo yanayonisukuma. Akaniinua nikaoge nikiwa nimenuna. Nilinuna mno. Na baada ya kuoga nikarudi. Nikawa nimekaa huko nikiendelea kununa. Aliendelea kuniomba msamaha mpaka akasinzia. Palikucha mpaka asubuhi niliamka, akaniletea supu, nilikuwa na njaa. Kiukweli sikuvunga, lakini bado nilikuwa nimenuna. Wakati tunalishana pale, simu yake iliita, akaongea. Alikuwa ni mkewe. Nikamsikia tu anamjibu, "Oh, umefanya maamuzi mazuri sana. Maana ndo maana nilikuwa sitaki kurudi hapo nyumbani kwa hasira nilizonazo ningekuua." Alikata afu akaniambia waifu anatishia kuondoka. Na mimi nimwambia aende tu, simtaki. Lakini Angel utanikasirikia mpaka lini? Utakasirika mpaka lini? Nikamwambia niache bwana. Wewe niache tu Maliki kwa sababu sielewi. Nilitoa sauti ya puani, nilibana sauti. Muda kidogo dada alipiga simu akaniambia, we Angel, mbona una balaa hivyo? Unajua unafanya wote akili zetu zinaonekana sio nzuri. Kwa nini ulienda kwa mumeo usiku ule na matokeo yake ukapigwa? Mimi nimemdanganya mama umeenda kulala usiku ule. Unafikiri akitoka kanisani akikukosa na mjibu vipi? Nikamwambia tu dada nisamee. Wewe mwambie nimeondoka asubuhi sana nimeitwa kazini. Nikamsikia anaguna. Nikamuuliza nini dada? Balaa. Namsikia mumeo huko nje anaongea na sijui itakuwaje. Acha nikamkaribishe na ufanye haraka uje sasa hivi. Mimi siwezi kujibu maswali magumu kwa ujinga wako. Sijui hizi shida zitaisha lini. Nilikata simu haraka nikamweleza Maliki kila kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo unaogopa? Na achaje kuogopa sasa Maliki? Akaniambia okay, twende nikupeleke kazini kwako ili ajue umeenda kazini. Kazini saa 2 hii kasoro nitafika saa ngapi na nguo zenyewe za kazini sina. Angel, kwa hiyo unataka tufanyeje? Maana wewe ndio unayeogopa. Sikiliza, wewe nenda kwenu ukamsikiliza anasemaje. Ukiona mambo ni mabaya, kubali muachane tu, nitakuoa. Unajua kabisa mimi na wewe hatuwezi kuoana tena Maliki. Mama yangu akijua wewe ni Muislamu ndo hatuelewa kabisa. Basi tutaishi bila ndoa. Si mradi tuwe pamoja. Hebu niache huko. Nilimjibu wakati huo simu yangu iliita, alikuwa ni bosi. Za asubuhi bosi. Salama Angel, lakini naona umevuka mipaka siku hizi. Kuja kwako kazini ni unaamua wewe na muda wa kuondoka pia haueleweki, si ndivyo? Sio hivyo bosi, sio hivyo. Nimepata dharura. Dharura ndo hautoi taarifa? Hii kazi ya babako. Acha nipeleke taarifa yako juu ili ukashughulikiwe. Nisamee bosi, naomba usipeleke taarifa huko juu. Uko wapi? Nipo kwa dada, bado anaumwa. Okay, jitahidi leo mchana tuonane, la sivyo sitakuwa na msamaha na wewe. Hapo Maliki alikuwa anasikiliza kila kitu, msikilizaji. Nilimwona kakunja sura, akasema anasemaje huyo mjinga? Kwa hiyo anataka muonane, si ndio? Okay. Acha tumalize hili lililopo kwanza, alafu nitajua jinsi ya kudili naye. Maliki, utadili naye vipi? Nitajua mimi. Si anataka muonane? Nitakupeleka mimi mwenyewe ukaonane naye. Vaa twende kwenu.
Kweli niliinuka nikavaa. Sasa naenda kujibu nini jamani? Eti baby, naenda kujibu nini? Angel, mwambie alipokupiga ukaogopa ukaenda kulala sehemu. Kama hataki kuelewa mwambie muachane. Nikasema Angel, mimi umalaya unaelekea kunitokea puani. Nilivaa nguo tukatoka. Maliki akanipeleka mpaka karibu na nyumbani, nikateremka. Nikaenda mwenyewe. Hapo nilikuwa natetemeka, sijui hata najitetea vipi. Nilimpigia simu dadangu atoke nje, akatoka. Nikamuuliza bado yupo? Akasema yupo ndio, anakusubiri. Umemwambiaje? Nimemwambia umetoka asubuhi, umepigiwa simu kazini. Lakini shida mama anahoji, kwa nini uliondoka usiku mpaka mkaenda kugombana na mumeo alafu tumeficha? Kwa hiyo ukamjibu vipi dada? Wewe mwambie uliondoka kwa sababu wakati unakuja huku hamkuwa na maelewano. Kwa hiyo ulienda kuomba msamaha. Sasa na ile ya kulala juzi, Mr. akiuliza na mama anajua sikulala hapa. Kwa hiyo unataka nikujibie vipi? Unataka nikujibie mpaka hilo? Mbona kipindi unafanya malaya hukuniuliza? Dada jamani, usiseme hivyo. Nisaidie dada yangu. Kiukweli dada yangu ananipenda sana, akaniambia kwamba atanitetea kwamba nililala pale, lakini hakutaka kumwambia mama, angefoka. Basi akatangulia yeye. Baada ya dakika 5 na mimi nikaingia. Shikamoo mama. Marahaba, za kazi? Nzuri. Nilimsalimia na Mr. lakini hakunijibu. Mama akaanzisha kikao. Angel, mwenzio kakufuata hapa, anasema toka juzi haulali nyumbani, ni kweli? Ndiyo mama, ni kweli. Si nilikuwa hapa. Mama yangu alikunja sura alafu akamezea, maana anajua nilienda pale jana na sio juzi. Ehe baba, embeleza shida yako. Mama, Angel siku hizi amebadilika sana, kiasi kwamba anafuatwa hadi na magari kazini. Na hapo alipo jana kaja na mwanaume hadi nyumbani. Yaani mwanaume kaja kumchukua Angel saa 6 za usiku mbele yangu. Mama yangu alishangaa sana, saa 6 mbona Angel kalala hapa? Eti Angel, kwani haukulala hapa? Nililala mama, ila kuna muda nilitoka nikaenda nyumbani. Na huyo mwanaume anayemsema alikuja kunichukua, mimi simjui. Alikuja tu kunigombelezea baada ya kusikia nalia. Kwa hiyo ulipigwa? Ndiyo mama, angalia hadi jicho limevilia damu. Ehe, na hii tabia ya kupigana imeanza lini? Mamangu aliinuka. Maana ukitaka kumtibua mama, piga tu mwanae. Mr. akaanza kujitetea. Sio hivyo mama, ilikuwa bahati mbaya tu. Baada ya kuona kalala nje. Hivi baba, unajua na kuvumilia sana kuishi na mwanangu bila ndoa. Sasa hata ndoa haujafunga umeshaanza kumpiga. Ukimuoa si utamuua huyo? Mama yangu alifoka mno na kesi ikahamia kwa Mr. Akajikuta ameanza kuomba msamaha. Mama, naomba unisamehe. Na mke wangu pia anisamehe kwa kumwazia vibaya. Alibembeleza pale, basi nikamsamehe na baadaye akasema, mama, naomba tu nikwambie, ndani ya miezi hii mitatu nitakuwa nimeshafunga ndoa na Angel. Ndoa tena? Mbaya zaidi ni ndoa ya Kikristo. Si mnajua hizo ndoa hazivunjikagi kirahisi. Nilibaki nimetoa macho. Basi mama akafurahi pale, akatutakia kila lenye heri kukamilisha hilo. Mr. aliaga. Hapo alikuwa ananiangalia ili niinuke tuondoke. Kumbuka hapo hapo Maliki ananisubiri nje kwenye gari. Ilibidi nijikatae, nikamwambia wewe nenda tu, mimi nitakuja baadaye. Nataka nirudi tena kazini. Niliomba ruhusa mara moja tu. Ilibidi aondoke, tukatoka nje na dada. Akaniambia wewe vipi? Mbona una mawazo wakati ameshaisha? Nikamwambia dada wewe acha tu. Ila mimi siko tayari kufunga ndoa. Angel, una wazimu wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mchepuko? Wewe si umesema ana mke? Kwa hiyo unataka uwe mke wa pili? Hamna dada, lakini sijisikii tu kuolewa. Hapo nikasikia mama ananiita, nikaenda. Haya bibi wewe, usione nimekufumbia macho.
Hiyo juzi ulikuwa wapi? Mbona sikuelewi wewe mtoto na huyo dada yako? Mama naye asahau. Nililala hapa. Nililala mbona mama hapa jamani? Usinitanie Angel. Ulale hapa, wewe umekuwa nzi mpaka nisikuone. Simu yangu iliita na nilipoangalia alikuwa ni Maliki, sikupokea. Akanitumia ujumbe na kusubiri Angel. Nimeona mumeo tayari katoka. Nikamwambia mama acha niwahi kazini, tutaongea siku nyingine. Wewe huondoki hapa mpaka unijibu swali langu. Juzi ulikuwa wapi? Sikukulea hivyo mimi. Naona unataka kunidhalilisha eh? Pale nilifunika tu kombe mwanaharamu apite binti. Tuliangaliana mimi na dada. Dada yangu akadakia ndo. Ndo useme sasa kama ulienda kwenye shughuli ya rafiki yako ukalala huko bila ya kumwaga mumeo. Wewe si nilikukataza hukusikia? Ukaendekeza ushoga. Nilipumua kwa nguvu sana. Nisamee mama. Kuna mfanyakazi mwenzangu alikuwa na harusi ya ndugu yake. Akaomba nimsindikize. Ila Mr. huwa hataki. Ndio maana nikamdanganya niko hapa. Na hapo aliridhika. Niliaga nikatoka na dada yangu akanisindikiza huku akiwa ananipa vichambo. Ukijua kuchepuka shogangu ujue na uongo. Kuchepuka tu kujitetea. Dada. Kwani uongo? Kwani uongo? Nyie mliojua utamu wa mapenzi ukubwani ni shida. Ni bora hata ungeanza zamani. Sasa hivi ungetulia. Lakini tunahangaika na wewe muda huu, mshakuwa mzee bwana. Alinichamba mpaka basi, nilinyamaza kimya. Sikumjibu chochote maana sikutaka kumuudhi. Tulifika alipo Maliki, dada akamsalimu pale. Akawa anaondoka huku akiwa ananiambia urudi nyumbani leo. Sitaki kesi. Nikamuitikia sawa, nikapanda gari. Akaniambia niambia malkia wangu nimekumisi ghafla, yani mpaka nikaona unachelewa kutoka. Nikamwambia mimi mwenyewe nimekumisi sana. Akaniambia tunaenda nyumbani. Nikamwambia hapana sitaki bwana. Akasema tunaenda mara moja tu, wife hayupo. Nimeshapiga simu yupo kwao, sawa kipenzi. Nikamwambia mimi naogopa. Akasema unaogopa nini? Wafanyakazi wako wakiniona wakamwambia hawapo. Niliporudi nimwambia aende kwa dada yake akamsalimia mara moja. Mlinzi ana shida. Aliendesha gari huku akiwa amenishika mkono. Tulifika kwake ninapajua, ingawa sikuwahi kuingia ndani. Ana nyumba kubwa sana ya kifahari. Tuliingia ndani tukaanza kuchezeana pale sebleni. Nilikuja kushtuliwa na simu ya bosi. Nilishasahau kabisa kama nina miadi naye, nikapokea. Akaniambia Angel, nipo sehemu fulani, naomba uje usichelewe. Nilimwangalia Maliki akatabasamu tu. Akaniambia huyo bosi wako anaweza ligi, lakini naona na yeye kaingia kwenye ligi kuu ya kukugombea, si ndio? Hapana bwana, sio hivyo Maliki, acha nikamsikilize. Tulia hapa, hauendi popote. Ukitoka hapa ninakurudisha kule kwa mumeo. Akaniambia usiniharibie mudi, hebu sogea hapa. Nilipokuwa kifuani mwake nikamwambia baby, Mr. akasema anataka tufunge ndoa hivi karibuni. Unasemaje Angel? Siwezi kukubali. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Kukubali hiyo vipi? Nilimshangaa sana Maliki. Kwa hiyo hautaki mimi niolewe? Akaniambia nisiwe mnafiki kwa kweli. Sitaki na wala sitakubali. Kwa hiyo niendelee kuishi na Mr. bila ndoa? Ya, endelea kuishi naye hivyo. Najua ipo siku mtashindwana na nitakuoa. Nilimbembeleza sana lakini hakunielewa. Yaani hata ufanye nini Angel, siwezi kukubali. Lakini Maliki, wewe si una mke wako? Kwa nini na mimi nisiwe na mume wangu? Angel, yule ukitaka hata kesho nampa talaka. Kwanza ameniudhi sana. Kaenda kunidhalilisha huko kwao kwamba nimehama nyumba sababu ya mchepuko. Yaani isingekuwa mimba talaka ingeshamfuata huko huko.
Akampigia simu mtu alete chakula maana tulikuwa na njaa, akaleta. Tukiwa tunakula pale Mr. alipiga simu. Akaniambia nikupikie nini leo mke wangu? Nimerudi mapema sana sababu yako. Nikamwambia nipikie chochote tu kipenzi. Akasema kwani utachelewa sana? Nikasema hamna baby. Kuna kazi namalizia narudi muda sio mrefu. Kiukweli nilijikuta nipo dilema sana. Mr. ninamtaka sana lakini moyo wangu upo kwa Shem ambaye ni Maliki. Nilipokata simu, shemeji akanitania. Akaniambia kweli kuna kazi. Haya, tumalizie kula ukamalizia hiyo kazi. Tulipomaliza kula pale nikamuuliza haya vipi? Huyo mkeo utamfuata lini? Akaniambia nitaenda kesho, nimeitwa kuna kikao. Najua yatakuwa ni haya haya. Na akinizingua atabaki kwao mpaka ajifungue. Maliki usifanye hivyo. Utasababisha nilogwe mwenzio. Hebu tuchepuke kwa akili. Hamna kukuloga, wasiwasi wako tu. Nilirudishwa nyumbani nikakuta Mr. amepika chakula. Nyie. Yaani huyu Mr. kuna muda anakuwa malaika kabisa basi tu. Wakati wa kulala alianza uchokozi. Nilikuwa nimechoka na hekaheka za siku nzima lakini nafanyaje? Kiukweli sikuwa nikimpenda kabisa na wala sikuwa na hisia na mume wangu. Tulimaliza pale akaanza kuniambia mipango ya ndoa. Akasema kwamba ameshapiga simu kwao kuwaelezea vikao na vinatarajia kuanza karibuni. Nikamwambia kwa nini imekuwa ghafla sana eh? Alafu unapeleka haraka haraka hivyo. Akaniambia imebidi iwe hivyo Angel. Maana nahisi hata maugomvi yetu yanachangiwa na kuishi bila ndoa. Nakupenda sana mke wangu, hujui tu. Yaani hujui jinsi ambavyo ninakosa raha tukigombana. Asubuhi iliyofuata ilikuwa ni Jumamosi, sikuenda kazini na Mr. naye hakwenda, basi tukashinda wote. Bosi wangu alipiga simu. Akaniambia Jumatatu uripoti kwa bosi wetu mkuu. Tumbo liliniuma ghafla. Nikaulizwa vipi baby, mbona umedua baada ya kupokea simu? Nikamwambia hamna, bosi kanipigia simu kuna kazi ya muhimu sana niende. Sijui hata huo uongo niliutolea wapi. Leo Jumamosi? Hapana, hamna kwenda. Hamnaga kazi ya Jumamosi. Huyo bosi wako ana lake, nipe niongee naye. Jamani baby, sasa mambo ya kikazi nikupe uongee naye wapi na wapi? Acha tu, kama hutaki niende nitabaki, ila inabidi nizime simu. Jiandae tutoke leo. Kweli nilijiandaa tukatoka out. Mr. alinipetipeti lakini mimi mwenyewe yaani nimeshakuwa sugu. Mawazo yangu hata hayapo hapo. Tulirudi nyumbani usiku sana. Kesho yake Jumapili tukaelekea kanisani. Muda wa kutoka akaniambia tupitie kwenye ofisi ya paroko. Nikamwambia kufuata nini? Akaniambia wewe twende. Tulipofika akamwambia paroko tumefuata fomu ya ndoa. Nilinyamaza kimya pale, tukapewa fomu tukaambiwa tuijaze, alafu tupeleke kwa mwenyekiti wa jumuiya asaini. Tukaondoka hapo nikiwa nimekasirika balaa. Ndio nini kufanya maamuzi bila ya kuniambia? Akaniambia ila mke wangu unagubu wewe. Kwani haupendi tufunge ndoa? Si tulishaongea kuhusu hili swala? Au haupendi kufunga ndoa? Ni sawa lakini ulitakiwa kuniambia kama ndo tunaenda kuchukua fomu. Aliniomba msamaha tukarudi nyumbani nikiwa nimekasirika balaa. Alikuwa anajitahidi kunipetipeti, nikajikaza tu ili asigundue kama nimekasirika. Tukashinda wote nyumbani. Kesho yake tukaamka nikaelekea kazini nikakaa kumsubiri bosi ili anipe barua nielekee kule ambapo aliniambia nikaripoti. Alifika nikaingia ofisini kwake, akaniambia Angel, wewe si unajifanya mjanja? Basi tutajua mimi na wewe nani mjanja zaidi. Chukua hii barua nenda karipoti kabla ya saa 4 maana unasubiriwa wewe. Kuna mahali anataka kwenda. Nilitoka nikajiinamia kwenye meza. Nilikuwa nina mawazo kama yote, maana nilikuwa naelekea kusimamishwa kazi.
Barua ilikuwa inanishtaki kwa utoro kazini na kutozingatia maadili ya kazi. Wakati huo Maliki alipiga simu na hapo hatukuwasiliana tangu Ijumaa. Maana siku za weekend huwa hatuwasiliani kwa kumhofia Mr. Nilimjulisha mambo yote yaliyojiri, akaniambia niende tu nikaripoti nisiogope. Ila nikifika kabla sijaingia nimpigie. Basi nilienda nikamjulisha nimeshafika ndo naingia, akasema sawa. Niliingia nikasalimiana na bosi, hapo alikuwa amekasirika vibaya mno. Angel, nimepata mashtaka yako. Una lipi la kujitetea kabla ya kukusimamisha kazi? Nikasema tu bosi, naomba unisamehe, ni matatizo tu yamesababisha iwe hivyo. Matatizo? Matatizo gani yanasababisha hadi unadharau kazi yako? Wenzako wanatafuta kazi, wewe unaichezea? Alikuwa anazungumza amekasirika mpaka anagonga meza. Mara simu yake iliita, akawa anaongea huku ananiangalia. Alizungumza kwa muda mrefu alafu alikata. Akaniambia, Angel, rudi kazini. Hayo yameshaisha. Nikamwambia kivipi? Akaniambia nenda. Nenda kazini lakini usirudie tena. Kiukweli sikuamini sana mambo yaishe ghafla hivyo. Nikainuka haraka nitoke. Akaniambia Angel, msubiri. Naomba barua yako. Nilimpa akaichana, akaniambia okay, nenda. Nilitoka nikampigia Maliki nikamweleza, akacheka tu. Kwani baby wewe ndio ulimpigia bosi? Ah, sasa Angel mimi nimpigie bosi wako inanusu nini? Na wakati hata huyo bosi wako mimi simjui. Nenda kazini, mchana nitakufuata tukale lunch. Kweli nilirudi kazini nikakutana na bosi na yeye akiwa anatoka anaacha maagizo kwamba anaenda kule kwa bosi nilipotoka mimi. Akanipita na wala hakunisemesha chochote. Na mimi nikaingia ofisini kuendelea na kazi. Nikawa nawaza imekuwaje nimesamehewa ghafla hivyo. Maana wote huwa tunamuogopa yule bosi, akikuita ni kusimamishwa kazi. Mchana Shemu akawa amefika, tukaenda kula. Nikamuuliza kuhusu mke wake. Akaniambia kikao kilikuwa kigumu. Mke wake amemshtaki kwamba ana mchepuko na nyumbani halali tena. Nikamwambia kwa hiyo mmeishiaje? Nimekataa, ila akadai talaka yake. Nilitaka kumpa ingawa amenisihi niache hasira. Mwisho wa siku tumeyamaliza na yupo nyumbani. Ila natamani hata angebaki kwao, kanikera sana. Usiseme hivyo. Kweli hapa nimemwambia achague kama atatulia uendelee kuwa mchepuko au nimwache nikuoe wewe. Amejibuje? Hakujibu, anajiliza tu hapo. Na akiendelea nitampa talaka, hawezi kunidhalilisha mimi. Alikuwa anaongea kwa hasira kama ndio yupo na mkewe vile. Nikawa natafakari jinsi gani namjulisha kuwa tumeshachukua fomu ya ndoa, maana nilijua atapaniki. Mr. akawa amenipigia pale, akaniambia Angel, nipo kazini kwako hapa, nimekufuata tukale. Baada ya Mr. kuniambia yupo kazini kwangu, nilikata simu. Baby, nafanyaje sasa Mr. yupo kazini? Mwambie aje tu, mimi naenda kukaa pembeni. Mr. alipiga tena akaniambia Angel, mbona umekata simu vipi? Imekatika bahati mbaya baby, ila mimi nimeshatoka kula, njoo huko. Kweli nilimwelekeza akaja. Hapo Maliki alikuwa amesogea mbali kabisa na chakula chake. Hata maandiko yanatuambia kwamba usitumikie mabwana wawili. Lakini kwangu haikuwa hivyo. Nilikuwa natumikia mabwana wawili. Na ilinipa wakati mgumu sana. Maliki ilifikia mahali alimwacha mkewe kwa sababu yangu, na aligoma katu katu mimi kufunga ndoa na Mr. Ilikuwa ni vuta ni kuvute. Hakuwa na mamlaka ya kusema kwamba anaweza kuyamiliki maisha yangu au kunipangia maisha. Lakini kutokana na mapenzi ambayo nilikuwa nimempa priority, kipaumbele sana kwenye maisha yangu, na ndiye mwanaume ambaye alikuwa moyoni mwangu, kwa naweza kusema kwamba nilikuwa namsikiliza sana. Taratibu za ndoa ziliendelea, vikao vilikaliwa, michango ilianza kuchangwa na siku ya ndoa ilifika. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya ndoa na ilikuwa ni muda wa kuapa, yani kwamba umekubali kuolewa na fulani, Pale ndo tunaapa sasa mbele ya madhabahu. Angel anasema kwamba Maliki alikuwa kanisani na alikuwa anatokwa na machozi vibaya mno. Usiku wa jana yake alinitumia message ambayo ilinigusa sana. Akaniambia, Angel, wewe ndio ulinisababisha nimuoe mwanamke ambaye simtaki. Kwa huruma yako nikamuoa, na kwa upendo wangu kwako pia nimemwacha. Kwa nini unaendelea kujidanganya? Mbona mimi nimefanya maamuzi? Kwa hiyo ule ujumbe niliosoma jana ulikuwa bado unajirudia sana pale madhabahuni. Angel anasema muda wa kuapishwa niligoma kabisa kuongea, na nilipoongea nilikuwa natokwa na machozi. Nikasema hapana, Baba Kelvin, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu nakuangusha, nimekutia hasara, lakini sipo tayari kabisa kufunga ndoa na wewe. Angel anasema baba wa mtoto wake alishindwa kuvumilia na alidondoka pale pale. Anasema baada ya kudondoka alichukuliwa na kupelekwa hospitali, na inasemekana kwamba alipata stroke kutokana na mshtuko ilipelekea yeye kupooza upande mmoja. Angel anasema nilitoka pale kanisani nikiwa nalia sana. Kila mtu alibaki mdomo wazi. Nilikimbilia nje, Maliki akaniwahi, akanibeba na gari lake tukaondoka. Nilikuwa ni mtu wa kulia sana, nilishindwa kabisa kuudanganya moyo wangu. Moyo wangu ulikuwa ukimpenda sana Maliki, aliyekuwa mpenzi wa rafiki yangu. Japokuwa alishaachana, lakini alishawahi kudeti na rafiki yangu. Watu walikuwa wakinipigia sana, mama yangu alinitafuta sana. Pamoja na kwamba nilifanya maamuzi magumu, lakini bado nilijua kwamba mimi na Maliki hatungeweza kabisa kufunga ndoa kutokana na utofauti wa dini zetu. Zilipita wiki mbili, nilirudi nyumbani nikiwa na huzuni sana. Mama yangu alishindwa hata kuniangalia, akaniambia umefuata nini? Umefuata nini Angel? Kwa nini umeamua kunitia aibu kiasi hiki? Nililia, nikapiga magoti, nikatembea kwa magoti kutokea pale getini mpaka kwa mama. Nikamwambia mama, naomba unisamehe. Lakini mume wangu alikuwa akinitesa. Mume wangu alikuwa akinifanyia mambo ya ajabu. Ameanza kunipenda baada ya kugundua nina mahusiano na mwanaume mwingine. Lakini mbali ya yote tayari moyo wangu ulishahama kwake. Kwa hiyo mama, siwezi tena kurudi kwa yule mwanaume. Akaniambia ni sawa, lakini ungesema mwanzo. Ungesema mwanzo kijana, watu wasingeingia hasara ya michango mpaka mnafika kanisani ndipo unakataa. Nikamwambia mama nisamehe, sikuwa na chaguo. Akaniambia mimi sio wa kukusamehe, wewe unatakiwa kuongea na Baba Kelvin mwenyewe. Basi kweli tulienda paka kwa Baba Kelvin ukweni. Nilipiga magoti, nikawaelezea hali halisi ambayo tulikuwa tunapitia mwanzoni, na kwamba mimi naona kama ile ndoa mimi ndio nimeilazimisha kwa sababu nilikuwa nadai ndoa. Nashukuru walinielewa, japo kishingo upande nimewatia hasara, lakini walinielewa. Basi nilirudi nyumbani, maisha yakaendelea, nikawa naendelea kwenda kazini. Siku moja ilibidi nimfungukie mama, nikamwambia mama, kuna mtu mimi ninampenda. Japokuwa sisi dini zetu ni tofauti, lakini ninampenda. Akaniambia mwanangu, sina la kusema kwa sababu tayari nimeshaona huyo ambaye mlikuwa dini moja imeshindikana. Mmeishi miaka na miaka mkizini, hamjawahi kufunga ndoa, imefika ndoa imeshindikana. Maamuzi yapo mikononi mwako mwanangu. Siwezi kukuamulia maisha yako hayo. Maisha ya ndoa sio ya kumpangia mtu. Kiukweli sikuamini kabisa kama mama yangu kipingamizi kikuu eti leo amekubali niolewe na mtu wa dini tofauti. Nilimfikishia Maliki zile taarifa, alifurahi sana. Zilifanyika taratibu za kuleta posa, hatimaye ikaja mahari na mimi na Maliki tulifunga ndoa ya Kiislamu. Msikilizaji, japo bado naumia na kujutia nilimsababishia baba wa mwanangu ulemavu, lakini sikuwa na namna, moyo wangu ndio ulikuwa ukinisukuma hivyo.
Moyo wangu ndiye ambao ulichagua hayo. Nilishindwa kabisa kuulazimisha moyo. Tumebarikiwa kupata watoto watatu. Naweza kusema mimi nina watoto wanne pamoja na Kelvin ambaye nilizaa na mwanaume wangu wa kwanza. Na Maliki naye pia ana watoto ambao alizaa na ule mwanamke wake wa kwanza. Ana watoto wawili kwa ule mwanamke. Maisha yangu na Maliki yanaendelea vizuri. Amy naye alikuja kugundua kwamba mimi nimeolewa na aliyekuwa boyfriend wake. Alisikitika, lakini akasema kwa kuwa tulishaachana na mimi nimeolewa na nina maisha yangu, maisha ni lazima yaendelee. Naam msikilizaji, na huu ndo mkasa wa ndugu yetu Bibi Angel. Sina la ziada zaidi ya kusema asanteni kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka tamati. Tafadhali kama bado haujasubscribe basi usisite kufanya hivyo ili kuendelea kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu ya Dada B Simulizi na kuendelea kupata update pale ambapo tunarusha simulizi mpya au mwendelezo wa simulizi yoyote ambayo itakuwa na mwendelezo. Sina la ziada msikilizaji, tukutane wakati ujao. Asanteni na kwaherini.